Utaikuta picha yangu yenye jina langu, bonyeza kitufe tena na tena. Wesi mtu wangu, mi ndo best rapper, hiyo sio audio, nimeachia mpaka videos. Nashangaa sana wanaosema mi kimeo, kuna kushinda kushindwa, tukubali matokeo. Unajiona bora na kuna ambacho umefanya leo. Ali the one na michibarusa, Ali the one Seleman Bukuteni, Ali the one EM1 Chapoli, Trust Machine Gun, J Fisho, producer ni Ali.
Karibuni.
Asante, nilikuwa nahitaji red wine.
Ya moto baridi.
Mimi tunipatie baridi.
Okay. Kaka pale.
Jack Daniel na ice.
Sawa. Karibu kae.
Asante.
Hatuna haja ya kujieleza sana, unajua nini cha kufanya.
Lakini ndo kwanza nimefungua na wateja wangu ndo wale tu.
Wanaonekana sio watu wazuri.
Nyuso zao tu zinaonesha.
Hizo sio shida zetu.
Chapu.
Sawa, nitawapa ila ni kama ile ya jana. Sawa, natoa.
Lazima.
Unatutania sio?
Hapana, ndo nilionayo. Sijafanya kazi kabisa leo.
Tupe bia. Tupe bia. Faster.
Vipi, kuna mchango gani unaendelea? Basi tujachangishwa.
Achana nao, waga wanapita kila siku hapa.
Nasikia sauti ya mtoto wa kiume hapo, nani anaongea?
Mimi hapa naongea. Naona kuna michango inaendelea humu ndani. Na sijajua hii michango inahusiana na nini.
Na kama ni michango muhimu, ni vyema mngetuambia na sisi ili tuweze kuwachangia pia.
Hamjui sisi ni akina nani. Na inaonekana nyinyi ni wageni mitaa hii. Sisi tunachukua pesa kwa mtu yoyote yule ambaye tunataka tuchukue pesa yake. Kwa sababu hii mitaa sisi ndo wamiliki. Halafu watu dili na watu kama nyinyi.
Hata wewe hujui unaongea na nani. Na una sekunde 30 za kufanya maamuzi ya kurudisha hiyo pesa.
Kama ataendelea kukushika hivyo kwa dakika 5, basi mishipa yako yote itaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ni vyema ukafanya kama anavyohitaji.
Unaniumiza! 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 Tuondoke. Sio kinyonge. Rudishie pesa. Tuondoke!
Mpaka leo mnaishi namna hii? Ni kwa muda gani mnaishi namna hii?
Ni kila siku. Lakini ungewaacha tu. Unajua unanisababishia mimi matatizo. Hawa wanakuja hapa kila siku na kesho watarudi tu.
Basi na mimi nishakuwa mteja wako na kesho pia nitakuja hapa.
Sawa, asante.
Hii ndio gari yao. Hii ndio gari yao.
Vunja gari yetu.
Yeah, bila shaka ni wao.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mwanza tutafanya nini na sisi ni wawindaji?
Ah? Kwa hiyo unahitaji tuwapate usiku huu.
Bila shaka. Na wameanzisha mchezo mzuri.
Basi tuingie kazini.
Tumewacha kule, lakini kwa sababu nyie ni vibli mmetufuata huku. Afu hizi mboga tu. Shambulia! Bado mpo hapa?
Bachuni, hivi unafikiri ni sahihi mimi nawe kukaa hapa katika hili genge?
Naam. Ah, mimi naona ni sahihi. Tena sahihi kabisa, na ukizingatia siku hizi wanawake si huwa mnalia haki sawa. Sasa nini maana ya haki sawa? Yaani kukaa wote hivi pamoja, hii ndo haki sawa. Au unaona kuna shida?
Sawa, ni kweli unanisaidia, lakini kwa upande mwingine mi naona kwa nini usitafute kazi nyingine kama ya ukonda, bodaboda, kazi ziko nyingi, hata kazi ya kukata mkaa.
Ndio.
Hebu angalia hii Januari tumeshindwa kupata 20,000 tu ya mtoto kwenda shule. Hebu niambie, haya maisha mengine tutaweza? Mi naona wewe ukienda kutafuta kazi kama ya ukondakta, bodaboda, pia kazi ziko nyingi. Hata ukipata tu kazi ya kukata mkaa. Nasikia pia hiyo kazi ina hela sana. Unaonaje?
Sio kwamba sikuelewi, na kuelewa sana unachokizungumza. Alafu kinaniingia katika ubongo wangu. Katika yote uliyoongea, mambo ya ukonda, bodaboda, hivyo kidogo mke wangu hapana. Lakini hilo la mkaa limeniingia vyema. Kwa sababu na rafiki yangu anaitwa Chita. Ukiangalia yeye maisha yake kupitia mkaa, amepiga hatua sana. Ana maisha mazuri. Kwa hiyo ishu ya mkaa naipenda na nishawahi kuifikiria kabla. Hata usingezungumza bado ilikuwa kwenye akili yangu. Changamoto iliyopo kwenye hiyo biashara, huwa naona sana wanaofanya hiyo biashara huwa wanakamatwa sana, yani wanawindwa sana na watu wa maliasili na misitu. Sasa sijui umejaribu kufikiria hilo mke wangu?
Yaani mimi naamini hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hiyo kazi ingekuwa ina changamoto alafu haina hela, watu wangeacha. Kazi ina changamoto lakini pia ina hela. Hebu niambie, kama hivi leo hivi tunashinda kwenye genge tukiwa pamoja. Aya, tutaweza kulipa kodi kama tu hela ya mtoto shule inatushinda. Wewe ukienda huko, mimi nikibaki hapa, wewe utapata shilingi huko utapata 1,000, mimi nitapata shilingi 200 hapa. Tukiunganisha hizo hela ndani, maisha yanaenda, afya yanakuwa rahisi tu.
Da. Hivi kwanza tumeingiza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa toka asubuhi na 1,000 tu.
1,000 tu?
Na 1,000 tu toka asubuhi.
Anyway, basi hebu jaribu kunipa muda kidogo.
Kesho mimi nitaenda kuonana na Chita. Alafu nadhani baada ya kuonana naye nitakuwa na jibu zuri la kukupatia. Sawa mke wangu?
Sawa, mimi nakuombea kila la heri.
Nashukuru, na ndo kazi yako kuniombea la heri bwana.
Haya bwana.
Basi ngoja mimi niende mara moja nyumbani, alafu nitakujia baadaye. Okay?
Haya, poa, baadaye.
Haina noma, baadaye.
Haya, basi usichelewe.
Ah, poa, sitochelewa.
Haya.
Ah.
Kwa uwezo ulionao haukupaswa kupoteza shabaha yako. Na mpaka sasa umpoteza risasi moja. Hii ni hasara kwa nchi. Nadhani utakuwa huko sawa. Unawaza nini?
Nafikiria mafunzo makali niliyopata katika jeshi, ikiwemo kuua. Leo unakuja kuniambia kwamba nitoe sera kwa watu, niwaelekeze kuhusu elimu ya misitu kwa kuwabembeleza. Unadhani naweza nikahimili mazingira haya?
Ni kweli sisi tumefundishwa kila kitu. Na pia kazi ya askari ni kulinda watu na mali zao. Sisi kazi tuliyopewa ni kulinda misitu na sio kuua watu. Isitoshe hao vijana wanaoingia humu misituni na kukata miti, silaha wanazotumia ni silaha ambazo haziwezi kutuzuru sisi. Tumefundishwa kutumia miili yetu kama silaha. Isitoshe mwili wako huo ni silaha tosha. Kumbuka kitu kimoja, askari mmoja bila kutumia silaha anaweza kuua watu
100.
Achana na hiyo silaha. Twende, tuna wageni.
Kwa utulivu huu inaonekana tuko peke yetu.
Yeah.
Na kama mnavyoona miti tayari imeshastawi kwa ajili ya kuvunwa hii.
Mungu akupe nini ndugu yangu? Nashukuru sana kwa kunileta mimi katika msitu huu. Alafu kitu kingine ndugu yangu, kama ulikuwa hujajua, nilikuwa na hali mbaya vibaya mno. Na hii Januari shule zinapoenda kufungua, nilikuwa sina hata mia mbovu. Lakini kupitia msitu huu na miti nilivyonaona hivi, aisee rafiki yangu, kwa uhakika hapo gunia hizi tatu, uhakika mwanangu anaenda shule. Mwanangu anaenda shule Chita.
Mimi sehemu yangu hii hapa.
Milango ili hapa.
Tatizo mnaongea sana yani.
Tahadhari yetu ni moja tu. Tusipige kelele. Mimi eneo langu hili hapa.
Okay.
Fire.
Vipi? Kwani kuna nini hapa?
Kumbe bado hadi saizi kuna watu wanafanya vitu kama hivi. Nadhani mtakuwa mnajua madhara nyinyi kukata miti. Kwa sababu ninyi ni vijana mna elimu ya kutosha. Isitoshe sasa hivi watu wote tunaenda sawa na teknolojia inavyoenda. Hakuna haja nyinyi kukata miti. Mnaweza mkatumia gesi, mnaweza mkatumia umeme, mnaweza mkatumia sola au mkatumia makaa ya mawe. Labda niulize swali moja.
Hivi mnajisikiaje mnapovuta hii hewa? Hii hewa nzuri mnayoivuta hapa inatokana na hii miti mnayoiona. Isitoshe hivyo tu, kupitia miti hii tunaweza tukapata udongo mzuri ambao tunaweza tukapanda mbegu na mbegu ikachipua. Sawa? Huenda nyinyi mnafanya hivi kwa manufaa yenu binafsi, lakini tambueni kitu kimoja. Mnapokata mti mmoja, basi mnaharibu maisha ya watu 100,000 walioko nyuma yenu. Hebu jaribuni kufikiria leo hii mama ambaye yupo kijijini anaandaa shamba lake na anategemea mvua ambayo itatokana na hii miti ambayo ninyi mnahitaji kuikata. Tazameni hichi kijani. Hii ni therapy ya msongo wa mawazo. Mtu yeyote mwenye msongo wa mawazo anapokuja na kutazama tu hichi kijani, basi anaondoa msongo wa mawazo. Sasa kama ninyi mtakata hii miti, inamaanisha mtasababisha ukame, hakutokuwa tena na hichi kijani kibichi. Hivi mnafikiri ni watu wangapi ambao watakuwa wanasumbuliwa na msongo wa mawazo?
Wengi.
Vizuri.
Sawa, tumewaelewa kwa sababu inaonekana umri wenu na umri wetu hatutofautiani sana, lakini pia hata elimu zenu pia hatutofautiani sana. Kinachotofautiana ni kwamba shule mlizosoma nyie na shule tulizosoma sisi ni tofauti. Lakini kingine ni kwamba nyie mmepata ajira, alafu sisi hatuna ajira. Na inaonekana umetoka chuo juzi, si ndio? Sawa, tumeelewa.
Mnawezaje kubweka kwenye himaya yetu?
Hebu sikia bro, hapa hakuna anayebweka, ila tumekaa tunajaribu tu kutafakari. Kwa maskini na watu tusiokuwa na ajira kama sisi, hata tuongee vipi, bado kwenu tutaonekana tunabweka tu. Nadhani umenielewa.
Tunazungumza na nyinyi vizuri kwa sababu tunahitaji kuelimishana na kupeana elimu. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya chochote na mlikuwa hamna cha kutufanya. Labda niulize swali moja. Daktari anapomtibia mgonjwa na mtu akaenda na kumuua yule mgonjwa ambaye daktari anamtibu, unahisi daktari atajisikiaje? Maana yangu ni hii hapa. Sisi kazi yetu kubwa ni kuitunza hii miti, kwa sababu mti mmoja nyuma yake kuna watu 100,000. Sasa kwa nyinyi ambao mnakuja na kuikata hii miti ambayo sisi tunaitunza, mnafikiri sisi tunaweza kuwafanya nini nyinyi?
Umesema unafanya kazi kama dokta. Dokta, utajisikiaje kwenye ambulensi yako umebeba mgonjwa mmoja unamwaisha hospitalini kwa kumuokoa, lakini hiyo ambulensi yako njiani inagonga watu 10 kwa kumuokoa mgonjwa huyu mmoja? Utajisikia sawa tu? Unaongelea kuhusu sola, kuhusu umeme, kuhusu gesi, kuhusu makaa mawe. Hivi unadhani wamama wa mtaani wajaziona hizo gesi? Wajaona sola, wajaona umeme? Wanajua bei zake. Uniti moja ya umeme ni shingapi? Hayo makaa mawe bei gani? Kujaza gesi hata ile ndogo tu ni bei gani? Tunajua kwamba shuleni wanafundisha hivyo vitu, tunajua sana, lakini maisha ya mtaani hayako hivyo. Kijana uliyetoka chuo,
Mwambie.
maisha yetu sisi ni ugali na maharage, hatuna maisha mengine. Gesi ile tutatumia mara ngapi ili tupike maharage yetu?
Unachokiongea uko sahihi sana, wala siwezi kupingana na wewe. Lakini naomba nikuulize swali moja tu, na endapo utanijibu swali langu, basi nitakuwa upande wako. Itakuwaje kama tutawaruhusu watu kwenye nchi yetu wote, kila mtu akakata mti? Unahisi wewe utaupata huu mti? Na ndio maana tunasema kata mti panda mti. Lakini nyinyi mpo kinyume, mnakata mti, hampandi mti, wala hampo kwa sababu ya kutunza mazingira.
Jitahidini mtembee. Nenda katika misitu ya Amazon. Watu wanakata miti kila itwapo leo, lakini miti haiishi tu. Sasa nyinyi wakina nani mnakuja kututisha sisi? Hebu tuacheni bwana huru.
Oa, hapa mpo kwenye nyumba yangu. Mimi ndo baba mwenye nyumba na hii ni himaya yangu. Afu mimi sio mtu wa kuongea sana. Na hapa dakika chache potea.
Sawa, tunapotea, lakini ukweli tumeshawaambia.
Na leo tumezungumza na nyinyi vizuri tu, lakini kwa wakati mwingine hatutoongea na nyinyi kwa lugha hii.
Alafu hiyo kampeni mnayoendesha haitofanikiwa kamwe, kwa sababu wapo watu nyuma yenu wanahusika kwenye hili.
Hii yote kwa sababu yako. Tunaona hata raia wanajua kwamba kampeni yako ni ya maneno na hujafundishwa kuja kupiga siasa. Hawa watu itakiwa kukamata. Hii miti walikuwa wanataka kuikata wangeitafuna, ikiwezekana kuulia mbali.
Upo sahihi sana Boko, lakini mimi najaribu kufikiria kitu kimoja. Hata kama tutawaua hawa watu, naamini mabosi zao watatuma watu wengine, tutawaua pia. Labda nikwambie kitu. Daktari kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anaendelea kuishi. Kwa hiyo sisi hatuna tofauti na daktari. Sasa kama sisi tunaitunza hii miti kwa sababu ya hao watu ambao tunawaua, tutakuwa tunatunza miti ya kazi gani? Mimi sikuona hata haja ya sisi kuwa na hizi bunduki, labda kwa sababu ya kujilinda, lakini sidhani kama walitupa hii bunduki kwa sababu ya kuwaua binadamu wenzetu.
Oh, Dutch music.
Shamlago. Ah, yeah. Tuna mali ni zetu sote wananchi, ila zingatia sana kuyatunza mazingira, usikate miti ovyo, ni uharibifu unaonywa. Huenda hujui faida za misitu. Kwanza misitu hutunza vyanzo vya maji, vile vile misitu inaleta hewa safi na inasaidia sana kukinga upepo. Tukikata ovyo litaishije taifa la kesho? Muwe watiifu, msizipende kesi, sio lazima mkaa, mbona zimeletwa gesi. Msitu hutoa madawa mbalimbali, hivyo kuna umuhimu wa kutunza hizi mali. Vijana tufanye kazi, haijalishi fundi viatu, acheni uhuni, kupola pola mali za watu popote ulipo. Zingatia haya, mali ya mtu chunga sana, utaishia pabaya. Mali tunza zikutunze, mali asielewa basi mjuze. Mali urithi tulioachiwa sio peke yako, vifaidi vizazi vyote. Mali.
Nafurahishwa na utendaji wenu wa kazi. Mnafanya kazi vizuri sana, na nahitaji kupata vijana bora kama nyinyi. Mmeona mandhari yaliyotuzunguka yametulia sana. Nahitaji nchi nzima kuwe na mandhari mazuri kama haya. Mnanisikia? Ila kuna watu wanaharibu misitu, wanakata miti vile wanavyojisikia wao. Hiyo sehemu inaitwa Loleza. Inabidi mfike haraka sana na kuweza kuwadhibiti hawa watu, mkawape elimu, sio kwa kipigo wala kwa kichapo. Mkawape elimu ambaye nyinyi mnayo inayohusiana na misitu. Bila shaka mmeelewa. Inabidi mfike kwa wakati. Kesho asubuhi na mapema inabidi mwanze safari ya kwenda huko. Vipi? Mnapafahamu Loleza?
Ramani zipo, hata kama hatupafahamu tutafika.
Vizuri. Nahitaji Mbeya ya kijani kama ilivyo Mbeya yenye mandhari mazuri, kijani bichi, kila kitu kinapendeza. Sasa basi, tukiwakomesha wanaokata miti na kuchoma mikaa, Mbeya itaendelea kuwa na kijani daima. Mnaweza mkaenda.
Tazama mazingira yanavyovutia. Tumeshatoa elimu kwa 100% na wananchi wametuelewa kuhusu mazingira. Ikiwepo haya maji baridi mnayoyaelewa kila siku. Leo bosi anakuja anatuambia tuondoke twende kwenye kambi nyingine. Unadhani tunaweza kuhimili mazingira haya?
Ya, mimi nadhani bosi upo sahihi sana. Ujue ni kweli sisi kazi yetu kubwa ni kutunza misitu. Na bahati nzuri kwa maeneo haya tumefanikiwa kutoa elimu ya kutosha kwa watu. Wanajua umuhimu wa kutunza mazingira na misitu. Mpaka bosi anatupa sisi kazi ya kwenda kutunza misitu sehemu nyingine, ina maana anatuamini sisi. Lakini pia ametuelekeza wazi kabisa kwamba hayo maeneo ambayo tunaenda kuna watu ambao hawana hiyo elimu, wanakata miti na kuchoma mkaa. Kwa hiyo mimi sifikiri kama tunatakiwa kujilaumu sisi kuyaacha haya mazingira mazuri, kwa sababu tukiwa jeshini sisi tumefundishwa kukabiliana na mazingira yoyote yale. Lakini pia kwa kufanya hivi, hii inaweza ikatuongezea ujuzi katika kazi. Ujue tunavyoenda sehemu mbalimbali na kufanya kazi, basi tunaongeza uwezo mkubwa wa kufanya kazi katika mazingira yoyote yale. Lakini tukikaa tu eneo moja na kuamini kwamba hapa ndo sehemu yetu ya sisi kukaa, hatuwezi kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Ya, ni kweli unachokisema. Lakini umemsikia bosi anavyosisitiza kwamba yale mazingira ni mazingira korofi, kwamba watu wanakata miti ovyo, wanachoma mkaa, lakini tunaambiwa twende tukawaelimishe kwa maneno. Binadamu zani watu waelewa?
Ya, nadhani uko sahihi sana Boko. Ni kweli. Huenda sehemu tunayoenda atakuwa ni mazingira magumu kwetu. Lakini mimi naamini kitu kimoja tu, binadamu sio wanyama. Unapoongea naye anakuelewa. Ndio maana hata bosi ametutaka tutumie njia ya kuelimisha, kwa sababu tutakapomuelimisha mmoja, basi naye ataenda kuelimisha watu wengine. Hiyo itakuwa rahisi kwa kazi yetu.
Itakuwaje kama watu tuelewa?
Ya, inawezekana, inawezekana. Inawezekana tukaongea nao na wasituelewe. Sisi ni wanajeshi, tumefundishwa kutumia vita ya kauli, lakini pia tumefundishwa kutumia vita ya mwili. Kwa hiyo kama hawatatuelewa, itabidi tutumie vita ya mwili kama wanavyotaka wao.
Hiyo njia ya pili nimeielewa.
Alafu wewe itakuwa una ugomvi wako binafsi. Unapenda sana kupiga watu.
Mbona hatuko huru nazo kama ni mali zetu? Yote na yote, kumbukeni na hali zetu. Wengine tukijiajiri bado tunasumbuliwa, mara hiki mara kile, biashara zinafungiwa. Tufanye nini? Maisha magumu, ajira amna, ndo maana tunapora mtaani, hatuna namna. Tunagoma kabisa, hali ya kukosa tonge. Walio nyuma yetu wanatutegemea tusonge. Tunapigwa vita tukijiajiri, mnataka tuombe, na sisi ndo hatutaki kabisa kukaa kinyonge. Mali ni za kwetu sote, mali inakuwa vipi faidi wachache? Mali hatukubali asilani, maana uhalisia tunaishi nao mtani. Mali ni za kwetu sote, mali inakuwa vipi wafaidi wachache? Mali hatukubali asilani, maana uhalisia tunaishi nao mtani.
Tizama Nungu, wamekata tena. Hawa binadamu hawasikii. Tukiendelea kutumia njia yako ya kusema tuelimishe tuelimishe, hii mvua hatutokuwa nayo tena kesho. Hawa wanastahili viboko, adhabu kali. Tukiwakuta hii miti inabidi waile. Kwa nini wanayazibu miti kiasi hiki? Huu ni unyama.
Upo sahihi sana Boko. Upo sahihi sana. Ni kweli nauma sana kuona watu wanakata miti kwa kutokujua hii miti ina faida kubwa kiasi gani kwao.
Lakini hiyo njia yako ambayo unahitaji tuitumie, mimi sidhani kama inaweza ikasaidia chochote. Ni kweli tunaweza tukawapiga, tukafanya kama hivyo unavyotaka wewe, lakini mimi nachoamini, mwisho wa siku hawa watu watafanya hichi kitendo kwa kujificha, bado watakata miti. Sasa ili hawa watu wasiikate hii miti, lazima tuwape elimu. Kumbuka wanaokata hii miti ni binadamu, wana akili timamu. Wanafanya hivi kwa sababu ya mahitaji yao binafsi, lakini pia wanafanya hivi kwa sababu wana wateja. Endapo tutawafundisha na kuwapa elimu kuhusu miti, watakuwa mawakili wazuri ambao watawafundisha watu kuhusu faida za miti.
Hapana, njia yako sio njia sahihi. Mnajua mnachokifanya?
Ndiyo.
Afu wewe sura yako si ngeni.
Inamaanisha mnakiuka sheria kwa sababu mmekata miti na mmechoma mkaa.
Hapana, si hatujakata mti wala hatujachoma mkaa. Si tuliagizwa tu kubeba, na wahusika wapo.
Wapo husika? Tunaanza na nyie ili kuwapata hao wahusika. Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Kivipi? Lakini hawa wahusika wenyewe wanapewa vibali vya kukata miti na kuchoma huo mkaa. Na hao mabosi zenu, kwa nini nyinyi mnatukamata sisi?
Sisi hatuna taarifa yoyote kwamba kuna watu watakuja kukata miti kwenye msitu, lakini pia sisi tuko tofauti sana, kwa sababu hata hao unaosema ni mabosi zetu, tukiwakuta wanakata mti basi tutawakamata. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza na nyie sasa hivi, nyie pamoja na pikipiki zenu na huo mkaa mliouchoma mpo chini ya ulinzi.
Iyelele mama ye, tuitunze itutunze.
Muda huu ajira kuna, maisha yanaendeshwa na mfumo. Nitashindaje bila kula na kazi msituni zimo. Hizi kuni na mkaa na kata niendeshe maisha kwa.
Sijawahi kusikia wala kupata uzoefu namna hii tangu nianzishe system hii. Nani anaweza akazuia vijana wangu wasitoze ushuru? Nani?
Mkuu, inaonekana ni wageni mitaa hii. Na hisi ni askari kwa sababu alikuwa na bastola.
Bastola? Askari? Askari nini kwangu? Askari ni upuuzi tu. Hem, tokeni hapa.
Oh, tuzitunze. Iyelele mama ye, iyelele mama ye, tuitunze itutunze.
Halo.
Nafanya maneno. Naona umetuma vijana wako waje wazuie vijana wangu wasitoze ushuru.
Noxy, hata mimi sijui ni wakina nani wameingia eneo hilo kuweza kuvuruga mipango, lakini kiuhalisia ni kwamba hata mimi siwafahamu.
Kama sio wewe, nahitaji taarifa kamili. Ni nani wametumwa hao vijana wawili walikuwa na bastola?
Nimekuelewa, sawa.
Sasa nakupa masaa mawili. Nataka taarifa iliyonyooka. Ni nani wametuma hao waje kuzuia vijana wangu wasitoze ushuru?
Sawa, naomba nilishughulikie. Naomba masaa 12 nitakuwa nimekamilisha.
Masaa 12. Kwa nimebadilika. Natoa sali moja kuanzia sasa. Nahitaji maelezo ya kutosha.
Nimekuelewa, sawa, na nitajua ni wakina nani wametoka wapi.
Oh, tuzitunze. Iyelele mama ye.
KB, nimesikia umechukua ushuru kwa uza mkaa.
Alitoa 10.
Nipe, kwani pesa yako yote?
Nilitumia 5,000.
Wewe. Nimekuchongea njia ya kwenda shule. Sasa naona saizi umejikuta mzoefu unaenda shule mwenyewe.
Sio hivyo, nilikuwa na shida.
Nitakutoa kwenye system. Aya, nipe mitano.
Kimo. Kimo. Pole. Lile kofi liliuma eh?
Limeuma eh?
Ah ah, alijauma.
Hata mimi alikuuma. Aha, wewe tulia hapa. Alafu wewe ndio tunaonyesha gari ya wale washikaji. Wametufanyia kitu cha ajabu kinoma yani.
Washikaji gani hao?
Si wale washikaji juzi tumevunja gari yao. Wametufanyia kitu cha ajabu kinoma yani.
Ah, wale makolo.
Ya, wametufanyia kitu cha ajabu kinoma yani.
Kitu gani?
Ah, unataka kujua? Ah, wale washikaji
Mbona nipiga?
hivyo ndo walivyotufanyia sisi. Sikia. Fanya juu chini ujue wanapatikana wapi na sisi tunawapataje.
Sikia.
Wewe sikia. Mbona ondoka bila kutoa ushuru sasa?
Ushuru gani unataka? Unataka ushuru wa design gani? Yaani mmenizalisha na kunipiga namna hii afu nataka ushuru?
Bwana, leo tumepewa ushuru wa vibao.
Oh, tuzitunze.
Baba, baba,
Iyelele mama ye.
baba, mimi nitaenda shuleni lini?
Chunlei, unataka kwenda shule mwanangu?
Ndiyo.
Usijali. Kesho utaenda shule mwanangu.
Kweli baba?
Ndio. Wewe mwenyewe si unajua? Si unajua babako ni mtu wa kazi. Kwa hiyo hapa mwanangu ni kazi kazi. Yaani hapa naenda kupambana kwa ajili yako ili kesho uende shule, sawa?
Sawa baba.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe toa hofu. Sawa?
Sawa.
Umefurahi?
Ndio.
Ah.
Jana nikamwambia rafiki yangu kesho naenda shule.
Oh, tuzitunze.
Chita. Hey. Si mchezo ndugu yangu, naona babu kubwa.
Ah.
Ese. Hey. Ofisi ni kubwa eh?
Kiasi kiasi bwana.
Ese, hongera sana ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Ah. Unajua ndani unaweza ukatembea na usimalize kwa sababu ni pakubwa. Bwana wewe, hongera sana ndugu yangu.
Kamba acha hizo bwana. Unaweza ukatembea usimalize wapi hapa eh.
Wewe, ni pakubwa hapa.
Unajua magunia machache sana, kuna mengine yalikuwa yamejaa huku sema Nimejumlisha jumlisha hivi.
Sasa ndo fikiria magunia yote yakajaa humu ndani. Hivi inakuwaje hii ofisi? Ofisi kubwa ndugu yangu, hongera sana.
Asante, asante bwana.
Alafu kwa ofisi kubwa kama hii ulivyoweza kumiliki na kwa biashara unayoifanya, huoni kama kuna hatari? Kwa sababu asilimia kubwa mimi nachojua kwa biashara kama hizi, macho ya serikali huwa yanawinda sana biashara zenu hizi. Hivi mnajikinga vipi kupitia hilo?
Yaani serikali inatufuatilia sana, lakini inabidi ukubali.
Ndio.
Ili ufanikiwe lazima uvunje sheria. Lakini pia shida haiwe hapa. Yaani hapa tunaweza tukauza vizuri kabisa, ila shida inakuwa katika usafiri, kusafirisha.
Ndio.
Hapo ndo shida. Hapo ukishindwa kudakwa hapo, huko umeshafanikisha, kwa sababu hapa tunauzia watu wengi sana, maskari wenyewe, sijui wake wa maskari, yani watu mbalimbali ambao wanahusika nayo mambo wote tunawauzia.
Oh.
Alafu pia hujajua tu, hii sio kesi kubwa sana. Pale umekata ni uoto asili, uoto ambao umejiotea. Kwa hiyo wanatukamata tu, wanakuwa wanatuonea, ila uhalisia ni kwamba sio kesi kama ya kuua, kwamba umeua mtu, ya mauaji, hamna.
Unajua mimi mwenyewe pia na ndoto za kuja kuwa na ofisi kubwa kama hii. Na najua wewe ndio ndugu yangu wa karibu unaweza ukanisaidia. Hebu niambie tunafanyaje kuhusu hilo ili nifikie hapa ulipofikia wewe.
Hapo
Nisaidie ndugu yangu Chita. Si unajua?
hapo sema uhakika, kwa sababu wewe ni msela wangu, siwezi nikakutupa kamba, siwezi nikakutupa, takusaidia.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya, takusaidia, lakini ninachojua ni kwamba ukianza njia yako utateseka sana na utaumia, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza hadi kufikia hapa niliumia sana, lakini sasa hizi najua nimeshapata njia ambayo najua nikiingia hapa, nikitokea hapa nimefanikisha jambo.
Tashukuru sana. Ndio. Oh.
Kwa hiyo tunakubali kwamba kuna watu wengine inabidi wapitie migongo ya watu walioumia ili wafanikiwe. Sio kila mtu lazima aumie. Kwa hiyo hata kwako inabidi tufanye tu hivyo kwamba unaweza ukapitia mgongo wangu ukafanikiwa.
Mimi si ndugu yako. I say, unajua natamani sana kumiliki ofisi kama hii. I say, unioni tu.
Sasa ni kwamba hii kazi mtaji wako wewe ni nguvu yako na muda wako tu.
Ndio.
Nguvu yako na muda wako unakuwa umemaliza.
Okay.
Cha maana kesho njoo na shoka, njoo na panga, afu takuonyesha cha kufanya.
Bwana, hilo limeisha. Yaani hilo limeisha. Wewe niambie tu saa ngapi?
Saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi.
Ili tuwahi mapema.
Basi mimi saa 12 nitakuwa nimeshafika ndugu yangu.
Wewe blaza, inakuwaje?
Shwari vipi?
Kama kawa. Ah. Fanya mazingira yako basi.
Uhakika. Ndio hivyo bwana.
Naona vijana wapo kazini.
Hao ni vijana ambao walikuwa machokola, walikuwa ni majambazi, wadokozi wadokozi. Kwa hiyo
Kweli bwana, hata alivyokuja kuja tu hapa anaonekana tu ni kibaka fulani tu mzoefu zoefu.
Lakini saizi wamekuwa kama walinzi wetu ambao hata ikitokea hapa kwamba mtu akaiba au akavamia akafanya uhalifu wowote hapa, hawa ndo wanakuwa wa kwanza kabisa kujua kwamba ni nani na yuko wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kunisaidia. Ndio maana tunafanya hivi kusaidiana, ila kuna wengine wanakosea. Kwa sababu kijana kama huyu anakuomba hela kidogo tu ambayo inaweza ikamsaidia, lakini mtu unamkatalia kwamba mimi siwezi nikatoa, lakini hujui kwamba unamrudisha kwenye uhalifu.
Sasa hapo unanifanya nikuulize swali moja dogo tu. Hivi mwizi anaweza akawa rafiki yako eh?
Inawezekana ukamfanya hivyo, kwa sababu hao vijana tumewafanya hivyo na tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani sana, kwa sababu hawa ndo waliokuwa vibaka, lakini sasa hizi wamekuwa walinzi wetu. Kwa hiyo tunaishi kwa amani sana. Sasa hizi tunaibiwa kwa hiari na bado tunapenda.
Unapenda tena kuibiwa kwa hiari?
Yeah, kwa sababu mwanzo walikuwa wanakushika, unakuta wamekudaka uchochoroni, wamekupiga virungu, wamekuumiza, afu bado wamekuibia.
Ndio Oh, kweli.
Hiyo point nimeielewa. Nimeielewa sana. Ngoja mimi nikafanye maandalizi kwa ajili ya siku ya kesho, au sio?
Ah, poa.
Basi haina noma.
Basi mapema sana.
Nitakupigia simu.
Ah, poa poa.
Poa kaka.
Fresh.
Oh, tuzitunze. Iyelele mama ye, tuitunze itutunze.
Muda huu ajira kuna, maisha yanaendeshwa na mfumo. Nitashindaje bila kula na kazi msituni zimo. Hizi kuni na mkaa na kata, niendeshe maisha kwa kina mama wa mtani ambao nishati tabu pesa. Uchumi wa kumudu gesi, muda wakipika marage utapika vipi kwa umeme ikiwa luku ndio mazabe, afu na bado tu mtani mshikaki watachoma vipi? Biashara yetu sapoti mitaa iepuke na dhiki. Mali kubwa ya urithi ni msitu wetu, tuna haki. Huwa naisi mnatuonea kamkiamua kutushtaki, sa itakwaje bila kuni? Ina maana tupiki hata mahindi hatuchomi. Mkando umewalea hadi leo mmekuwa wasomi. Amini hicho mnachojua, ada ililipwa na kuni. Nahisi usomi unawazingua, mazingira ni uzabuni. Hii kazi ya mkaa ilikwepo tangu na tangu kubuni, so nafanya nipate uchumi, sio kazi ya kubuni. Tuzo wa mazingira, nishati ya kale, mkaa kuni nilipewa afande, punguza hasira, mkaa unafanya na kula. Afu najali mazingira, kuni zinaendesha biashara kwetu, nzawadi asili, mbinu mbadala ya ajira. Sa vipi watoto watakula? Mimi naiwaza familia, wewe unahofia.
Mkuu.
Yes.
Tumeshajua wanakopatikana wale jamaa.
Kazi nzuri Kimondo. Sehemu gani? Ongea.
Isanga magari mabovu.
Safi.
Vijana simeshakusanya tayari?
Ndio mkuu.
Nahitaji kusanya vijana wote. Muende mkawafuate popote walipo na wahitaji hapa. Bado mpo? Potea.
Huwezi kushinda, nilikwambia.
Iyelele mama ye,
Tuna mgeni.
Yeah, mgeni ameingia. Kwa tumsikilize, anataka nini?
Naitwa Inspector Maneno. Ni afisa usalama wa eneo lote lile. Kiukweli sijapenda kwa namna mnavyofanya. Sijajua kiukweli nyinyi wakina nani.
Naitwa Boko.
Naitwa Nungu.
Ni maafisa misitu.
Boko, Nungu, maafisa misitu. Hivyo tu ndio majina yenu.
Yeah, hatupaswi kujitambulisha zaidi.
Nashukuru. Lakini sijapata barua yoyote kutoka kwa viongozi wenu.
Tumepostiwa na Jenerali John kutoka kitengo cha misitu.
Aha. Ila kuna kitu kimoja ambacho sijakipenda kutoka kwenu. Hapa kuna taratibu ambazo tunazo. Nyinyi ni watu wa misitu. Ni vema mngebaki kuwa kwenye misitu. Na sisi tulioko kwa wananchi tunapaswa tusimamie utaratibu na sheria zilizowekwa kwa wananchi. Lakini nyinyi mnatoka kwenye misitu mnaingia mtaani, mnaleta fujo, vurugu, mnakosesha amani wananchi. Mnaona ni sahihi?
Amani kwa wananchi? System. Na wewe ni afisa wa polisi, unazungumzia system. System ya kuchukua ushuru kwa wananchi. Na huo ushuru haujulikani unaelekea wapi?
Sisi tulijaribu kuwazuia tu hao wanyang'anyi, na tulipojaribu kuwazuia wakapasua kioo cha gari yetu. Ulitegemea tungewafanya nini kama sio kuwapatia adhabu?
Unajua mmeingia kwenye mfumo wa kuharibu sheria za watu waliojiwekea. Unajua wale watu ni wakina nani? Sisi kwenye jamii yetu tumekubali kuwa tuishi nao, na ndio maana tumewekeana utaratibu ili twende sawa. Unajua tunapoharibu makubaliano tunaleta vita, si ndio? Sasa nyinyi mmeingia kwenye utaratibu wa kuharibu kila kitu. Na hapa ninapozungumza sizungumzii serikali, nazungumzia jamii yetu. Sawa? Bila shaka mmenielewa.
Afisa wa polisi uliyekula kiapo, unafurahia kuona wananchi wanateseka na unaita ni jamii yenu. Sisi kama tutakuwepo hapa hatutaweza kuvumilia ujinga huo.
Sawa jamani, mimi niwakaribishe tu. Karibuni. Karibuni. Kingine naitwa Inspector Maneno. Msisahau.
Mbona kama yuko pamoja nao afande? Tutakuwa na usalama kweli hapa?
Mwanzo sisi tulichukulia hii ni ishu ndogo sana, lakini sasa naona imekuwa ishu kubwa, na inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wanatoka serikalini wanahusika na ishu. Lakini kwa sababu amesema hii sio ishu ya serikali, ni makubaliano yao binafsi, basi na sisi tutahakikisha tunafuata viapo vyetu.
Oh, tuzitunze. Iyelele mama ye, tuitunze itutunze.
Chita, ujue nafika time mimi na give up mwanangu. Na sikutegemea kama kazi itakuwa na changamoto kiasi hiki.
Haya mambo ni ya kawaida sana. Afu kila kazi au kila biashara unayoifanya usiweke 100% kwamba utashinda au utashindwa. Kuwa na mawili kwamba kuna kushinda na kushindwa. Na leo imekuwa tu ni siku mbaya, lakini siku zote sio kwamba zinakuwa hivi. Leo imekuwa tu ni siku mbaya, ni kwamba wametuzingua sawa, siku imepita, lakini sidhani kama hata kesho pia itakuwa hivyo.
Sio kwa changamoto hizo. Eh bwana, mimi nimeona yani I say hapana, hiyo kazi ina changamoto. Ina changamoto. Alafu familia yangu inanitegemea ndugu yangu. Mwanangu ananitegemea. Sasa sielewi.
Hivi Kamba, ina maana we kila kazi ambayo ukienda kufanya wakakutishia kidogo tu utaacha, kila kazi utaacha. Ina maana utafanya kazi gani? Pale wametutishia tusiende tena. Na kama kila kazi ambayo utakuwa unatishiwa haufanyi, au kila kazi ambayo utakuwa unatishiwa wewe unakimbia kwamba sifanyi tena, sijui siwezi. Basi kuja kufanikisha familia yako iishi vizuri, kufanikisha mtoto wako aende shule, hilo sahau. Wewe utakuwa ni wa hivyo hivyo wa kuhangaika kwamba sina hela, sina hela, sina hela. Lakini kama mwanaume lazima upambane na ukabiliane na shida zote zinazotokea katika kazi yako, ili mradi tu ushike hela. Kamba.
Mimi najua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na uwezo ukanichoka. Basi mimi nilikuwa na wazo moja dogo tu. Unaonaje wakati wewe unaenda kuparangana na hao wapumbavu huko porini? Unaonaje mimi nikabaki hapa?
Kamba, unataka mteremko zaidi yani.
Sio mteremko, naongea kitu ambacho kipo.
Yaani hivi tu nimeshakufanyia mteremko kuonyesha kwamba mishe zetu tunafanya hivi, tunapata hela hivi. Nishafanya mteremko wa kutosha. Kuna watu wengi sana wanahitaji hizi kazi, wanahitaji kwamba mnafanyeje, mnapigaje hela, lakini sijawahi waonyesha, ila wewe kwa sababu ni msela wangu, ndio maana nimekuonyesha hizi kazi.
Lakini hizi kazi zinafaa hapo, akae mama, akae dada hapa. Lakini kama wewe unataka utulie hapa kwamba wewe unauza mzigo afu mimi nahangaika kule nateseka kule, ni sawa, mimi naweza nikawa nakupatia buku kwa siku. Je, buku inakutosha kwamba ulishe familia, umpeleke mtoto wako shule kwa siku nikawa nakupatia buku?
Utani huo.
Na nimekwambia siku hazifanani. Na usizani kwamba siku zote zinakuwa hivi, hamna. Kuna muda tu mambo yanaenda fresh na unafurahia.
Hebu ngoja kwanza Chita. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo haiwezi kawa kesho, si ndio?
Yeah, ni kwamba siku ya leo imetokea tu hitilafu ndogo. Ina maana kesho haiwezi kawa kama hivi. Ila ukiwa na mawenge tu unawaza kwamba mi kazi changamoto imenishinda, basi utaendelea kuishi maisha hayo na utaendelea kuishi bila kazi.
Naenda kumwambia nini mwanangu?
Kamba unakuwa kama mtoto. Wewe hujui kwamba watoto ni watu wa kudanganywa tu. Ukikaa pale mtoto ulimwambia kwamba leo napata hela, kesho nakupeleka shuleni. Na kesho tena utamwambia kesho kutwa nakupeleka shuleni. Alafu pia watoto wanaamini kila anachoongea baba ni sahihi. Alafu na wanaamini kabisa kwamba baba anafanya chochote ambacho kinashindikana, yeye ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo ukishamwambia tu kwamba mwanangu kesho nakupeleka shule, kesho imeshindikana, unamwambia kesho kutwa, atakubali kwa sababu anaamini sana kwenye uwezo wa baba na anaamini kwamba baba ni mkweli.
Yaani kinachoniuma zaidi Chita ni pale nilipomwambia mwanangu leo kuwa kesho inatakiwa lazima aende shule. Alikuwa na furaha ya ajabu isiyokuwa na mfano. Na akaniambia naenda kumwambia mwenzie kwamba kesho anaenda shule. Sasa leo hii vipi sasa baba ameshindwa kutimiza ndoto za mwanae? Unafikiri nini kinaendelea?
Nikwambie kitu Kamba, wewe ukifika usije ukawa na mawazo kama ulivyo na mawazo saizi. Ukifika kwa furaha, chochote utakachoongea kwa mtoto wako ataamini ni sahihi. Ila ukiwa na mawazo hivyo, ina maana hata mtoto pia utamweka kwenye mawazo.
Iyelele mama ye. Tuitunze itutunze.
Naona hata ingekuwa ni bora mngekata miti ilozeka, kata mti panda miti kwa uhai wa dunia na taifa, ili kuitunza hali ya hewa, mazingira. Tuache pesa kupanda joto duniani imekuwa janga hivi sasa. Basi waza mkulima anayengoja mvua hivi sasa, na nyie ndo mnaikata miti kiolela. Waambieni basi, najua uchumi umebana, maisha yanahitaji nafasi, teknolojia imekuwa, basi usiishi kama zama. Kuna gesi, kuna umeme, nishati mbadala kama
Samahani dada, ni kwa muda mrefu sana tumekuwa hapa, lakini hatuoni mkitupatia huduma, mnahudumia tu watu wengine. Kuna tatizo?
Nadhani hamkustahili kuwa hapa. Vipi, unanikumbuka?
Nyie kila siku nawaambia kwamba hamruhusiwi kukata kuni kwenye msitu. Aya, ondoka.
Oh, tuzitunze.
Ondoka.
Iyelele mama ye. Tuitunze itutunze.
Ah. Ya, nimekukumbuka sasa. Wewe ndo yule binti ambaye nilikukuta ukiwa na mwenzako mnakata kuni msituni.
Basi njoo. Umeiona hiyo sehemu?
Yaani hivi ndo jinsi ambavyo mnaitumia miti yetu, alafu unaleta mpaka kunionyesha. Hii ina maana gani kwako?
Siku zote sisi huwa tunatumia kuni na mkaa katika kuandaa chakula chetu. Wanasema mtu huwezi kula nyama yako mwenyewe, na wewe ni balozi mzuri sana wa misitu, na ndio maana hata ulipotukuta kule msituni ulitufukuza na kutupiga marufuku kabisa kukata miti. Na hii sehemu unayoiona wanatumia kuni na mkaa katika maandalizi yao ya chakula. Huwezi kukuta sehemu yote ile wanaandalia chakula kutumia gesi wala umeme. Wote wanatumia mkaa na kuni pia. Ninachokuomba kakaangu, punguza ubinafsi, jaribu kuwa na utu japo kidogo tu.
Maana watu hatufanani katika hali zetu za maisha. Ninachosikitika ni kwamba hutaweza kupata chakula katika sehemu hii, maana hutapata sehemu hii wanapotumia gesi ama umeme.
Tuondoke.
Nungu kivipi?
Tuondoke.
Atuli, tulipata nini hapa? Sasa Nungu, umeniambia twende tukapate chakula. Tunafika pale tena unanitoa maeneo ya chakula. Tumbo langu wenyewe kwa shajiandaa kwa ajili ya kula. Ajabu anakuja yule binti anasema tena nakukumbuka. Umeanza urafiki na raia.
Ni kweli yule binti nimewahi kuonana naye kabla. Alikuwa na mwenzie msituni, walikuwa wakikata kuni. Niliwafukuza. Japo niliwaacha waondoke na zile kuni. Lakini cha ajabu yeye ametunyima chakula.
Yote ni kwa sababu yako. Tizama sasa umenizalilisha. Nimekwambia twende tukale hoteli. Unaniambia huku kuna chakula kizuri. Sema mwenyewe loko ile.
Ujue Boko, mimi nilifanya hivyo kwa sababu haya ndo mazingira ya jirani na kazini kwetu. Yaani wazungu wanasema obey your thirst. Tii kiu yako. Uwezi leo hii ukawa huko Chunya umebanwa na kiu cha maji, unakuja kunywa maji Mbeya mjini. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi kuchagua haya mazingira sio kwamba sikuona kwamba kuna mahoteli, najua yako mahoteli, lakini nikajua haya ni mazingira ambayo yapo karibu na eneo letu la kazi. Isitoshe, licha ya kuwa mazingira yao yako loko, lakini chakula chao ni kitamu sana.
Na unavyoongea hivyo ndo unazidi kuniongezea njaa. Na tumbo lilikuwa lishakata hali kwa chakula.
Lakini kitu kimoja mimi ninachojiuliza, yaani mpaka sasa hivi najisikia kupata hasira. Wewe umejiuliza kwa nini mimi nimekutoa pale haraka?
Hicho ndo ninachojiuliza.
Nimeingia jikoni, yule dada alivyokuja kunichukua pale kanipeleka jikoni. Nilichokikuta jikoni ndio kilichonifanya mimi nikapata hasira. Nimekuta wanachoma miti, wamekata kuni ndo wanatumia kupika. Ile ni miti wapo kupikia pale.
Unasemaje Nungu? Si ungesema tungekianzisha pale pale. Twende turudi.
Sasa sikia, hatuwezi tukafanya hivyo. Aya, sasa tukienda pale tunawaambia nini?
Si wanachoma kuni zetu. Wanachoma miti yetu.
Na kama atakwambia kwamba ule ni mti ambao ulikuwa nyumbani ndo akaukata, utamjibu nini?
Hilo nalo neno. Hiyo point. Ndio maana wanasema mwizi inatakiwa mkute eneo la tukio.
Ya, lile sio eneo letu sisi la kazi. Na sisi ndio maana tukapewa kazi ya kulinda misitu. Inamaanisha eneo letu la kazi sisi ni kwenye misitu. Endapo tutakuja uraiani na kuwabuguzi raia, hata serikali iliyotutuma itahisi sisi ni wakosaji. Ndio maana imetukabidhi eneo la misitu kwamba sisi kazi yetu ni kulinda misitu. Lakini tumeshakuta uraiani. Lakini ambacho mimi najiuliza mpaka sasa hivi, wanawezaje kukata misitu wakati sisi tunailinda hiyo misitu? Wanakata wapi? Mimi nina wazo. Ikiwezekana tumwambie kiongozi aongeze watu. Kwa sababu kama sisi tupo kwenye misitu tunalinda, alafu watu wanakuja na kukata kuni, wanakata miti, wanakuja kupikia, inamaanisha lazima kule tuliko sisi tunahitajika watu waongezeke ili ulinzi uwe madhubuti zaidi.
Hapana Nungu. Hapo tutakuwa tume give up. Sisi tunajiweza, ndio maana jeshi limetuchagua. Kumbuka kule tulikotoka tumekomesha kesi kama hizi. Tunachopaswa kufanya tuingie ndani zaidi.
Sawa, mimi nadhani labda kwa kufanya hivyo inaweza ikasaidia. Acha tujaribu.
Tuanze.
Iyelele mama ye,
Baba.
tuitunze itutunze.
Naona hata ingekuwa ni bora mngekata miti ilozeka, kata mti, panda miti kwa uhai wa dunia na taifa, ili kuitunza hali ya hewa, mazingira.
Kuna nini tena mwanangu?
Baba, toka juzi ulisema nitaenda shule. Jana sijaenda, leo.
Ni kweli mwanangu, lakini kuna baadhi ya vitu naviweka sawa. Yaani yote hii inaumiza kichwa kwa ajili ya kuhangaikia wewe uende shule mwanangu.
Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu, unanielewa vizuri?
Leo twende wote huko huko.
Sasa mwanangu Chuni, twende wote wapi sasa?
Huko nakwenda.
Ndio maana nimekwambia wewe ubaki hapa nyumbani, mimi nakuhangaikia wewe na kutafutia pesa mwanangu ili uende shuleni. Sasa tukienda wote huko tunaenda kufanya nini sasa wote huko? Eti Chuni.
Mimi sibaki, tunaenda wote.
Kwa unataka twende wote? Si ndivyo unavyotaka twende? Haya, umeridhika? Twende.
Oh, tuzitunze.
Twende mwanangu, kajionee mwenyewe kwa macho yako, si nilikwambia? Nilikwambia mimi ni jembe mwanangu, wewe ndio uniamini babako. Ehe. Umeona? Kama nilivyokuambia, mtu mwenyewe anayefanya kazi ndo huyu. Nadhani nimejionea mwenyewe mwanangu.
Kamba, kuna nini tena?
Acha tu ndugu yangu.
Wewe ndio uliomwajiri babangu afu mlipi. Kila siku anatoka nyumbani na mashoka na jembe, lakini arudi na hela. Mimi nataka niende shuleni, baba niache. Kila siku nakuja na mapanga na mashoka, ila arudi na hela. Mimi nataka niende shuleni.
We mtoto we. Kamba, ndo mambo ulioniletea hapa?
Hapana, haiko hivyo Chita. Ila mimi nimemleta mwanangu aje athibitishe tu kwamba ni mtu gani anayefanya naye kazi. Lakini sijaja naye kwa nia mbaya. Sijui kama unanielewa vizuri bwana Chita.
Ina maana Kamba umeshindwa kumuelekeza huko mtoto wako, ameshindwa kukuamini hadi umlete ofisini.
Bwana, hebu elewa Kiswahili changu. Nimemleta hapa mwanangu ili athibitishe kwamba ni mtu gani anayefanya naye kazi. Mbona unataka tufike mbali ndugu yangu Chita?
Kweli nimeamini. Ulivyosema leo nakuacha hapa ofisini, unafaa kabisa, afu wanaume twende tukapambane huko.
Sasa hizo ni kashfa. Hizo Chita ni kashfa, afu mbele za mwanangu. Kauli gani za kuniambia hizo ndugu yangu?
We Kamba, kama umeshinda tu kumuelekeza mtoto wako akakuelewa hadi umlete hapa, ina maana wewe ni mtu ambaye haufai kufanya dili kama zile. Yaani umeshinda tu kumuelekeza mtoto wako kwamba nimuelekeze, nimpangilie vipi hadi uje umlete ofisini. Ina maana wewe huwezi ukafanya zile mishe. Inabidi tukuache hapa. Wewe unauza hapa.
Hizo kauli ndugu yangu. Hizo kauli. Alafu mambo si ya kuongea mbele ya mwanangu bwana. Chuni. Hebu nenda kwanza, mimi nitakukuta nyumbani, sawa eh? Umesikia mwanangu? Chuni. Usikasirike sasa mwanangu, sawa eh? Chuni. Chuni eh. Umeona sasa? Kwa hiyo hii ndio furaha yako, si ndio? Haya mambo mengine sio ya kuongea mbele za watoto bwana. Hem, njoo, njoo, njoo tumalizane.
Kamba unazingua sana.
Hem, njoo.
Iyelele mama ye. Tuitunze itutunze.
Tutunze misitu nayo ili itutunze. Tutunze uoto wa asili nao ututunze. Kata mti panda mti na ili tupate mvua jamaa.
Kata mti panda miti